Mambo ni mengi zaidi katika anga la kimichezo. Habari yako mwanamichezo, mimi naitwa Kaina, nipo na Director Dauda nyuma ya kamera. Lakini tunayo mengi mazuri ya kuzungumza leo. Tupo na Beno Kakolanya, nyota wa Tanzania hapa, lakini sasa akihutubia klabu ya soka ya Mbeya City. Tuna mengi ya kuzungumza naye hapa, lakini kuambie kwamba PMBet ndio mchongo wa mjini. Hakikisha kwamba unabashiri kupitia website yao. Beno,
Mambo vipi?
mbona ulikuwa unashangaa? Ulikuwa unaangalia nini?
Mimi nilikuwa nakusubiri, kwa hiyo nilikuwa na
Au ulikuwa unaangalia wenzako wanapopasha pasha?
muhimu kidogo, si unajua damu.
Majukumu yenu
Kwa hiyo unanyewe unaangalia kidogo. Naangalia, anajua ile kidogo, ukitoka hapo miguu kidogo.
imechangamka.
We inachangamka Mungu.
Hivi tofauti na mazoezi na mechi, kazi nyingine ipi ambayo huwaga tuseme ngumu ambayo mnaifanya wachezaji?
Hiyo ni kutegemeana na mtu mwenyewe.
Wewe unafanyaga nini?
Sasa hiyo inategemea labda una kazi zako zingine. Ila mara nyingi mimi nikitoka kwenye mpira napumzika kwanza.
Wewe kulala.
Mimi na movie.
Movie gani unapenda?
Movie za action.
Sema ukweli bwana.
Kweli movie za action. Sitaka kuwa mwanajeshi. Nikasema wakati mdogo nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi.
Ndoto yako ilikuwa kuwa mwanajeshi? Ulikuwa unapenda au nyumbani wapo hivyo au ulikuwa roho yako ilikuwa inakuelekeza kwamba una roho ya kijeshi?
Ilikuwa tuseme ni damu kwa sababu mimi marehemu babangu na mamangu wote walikuwa askari polisi.
Mbona ukataka kuwa mjeshi?
Ndio hiyo ndio niko shule ya msingi, lakini baadaye tunasema Mungu huwezi jua anakuandikia hapo unapata riziki.
Tukisema sasa hivi urudi huko, unaweza?
Hapana, siwezi.
Uwezi.
Kuna vitu nimepita nimeviona kwenye timu ya jeshi, kwa hiyo naona da vitanishinda.
Wewe tu jeshi.
Vitanishinda.
Sawa bwana, tuzungumzie Mbeya City. Msimu wako wa kwanza ndani ya Mbeya City ikiwa imepanda ligi kuu msimu huu. Kwa nini Mbeya City na sio nyingine? Maana Beno tukizungumza nafasi ya Beno kwa hapa Tanzania pengine labda nyingi sana zinatamani kuwa na wewe.
Naweza nikasema ni inatokea kwa sababu wamepanda, walinipigia simu kwa sababu walikuwa wanahitaji huduma yangu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kukataa kwa sababu ni nyumbani na pia kile ambacho nilikuwa nakitaka mimi wamenipa. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kukataa kwa sababu pia ni timu na pia nao wanataka kuonyesha uwezo kama ilivyokuwa zamani ilivyokuwepo kwenye ligi. Kwa hiyo ilishuka, kwa nataka kurudi kwenye ubora wake.
Kila siku tunatamani kulifahamu hili. Tunaona vijana wengi sana sasa hivi wanaoingia kwenye soka, wanaingia kwenye kucheza mpira, hasa nafasi ya goalkeeping, lakini bado wanakuwa wazawa, hawapati zile nafasi za mara kwa mara kama Beno ambayo tukizungumza Beno, goalkeeper wa timu ya taifa, goalkeeper wa timu mbalimbali na namba moja. Nini siri ya ubora wako?
Kikubwa unajua ni huwa nasema ni usmart wa kichwani. Kwa sababu usipokuwa smart kichwani huwezi ukafanya kitu, kwa sababu kuna muda huwezi ukacheza muda mrefu. Kwa kama huwezi kucheza muda mrefu na wewe ukaweka kichwani ile siwezi kucheza na mimi napotea ubora, lazima upotee ubora. Ndio ilivyo.
Kwa ni akili yako unavyo.
Unaweza kama unakaa benchi sana, afu unaona mimi nakaa benchi kucheza siwezi. Ndio basi tena na kweli unapotea. Lakini kila kitu ni usmart wa akili yako.
Ni kweli wachezaji wa kigeni ni bora zaidi ya wachezaji wa kizao?
Hapana, sio ni bora. Hata sisi tuko bora zaidi yao. Hata wanaokuja sisi ni bora zaidi yao.
Unahisi kwa nini mara nyingi huwa ni ngumu kupata nafasi kuaminika?
Hiyo bwana mara nyingi wasipendi zungumzia kwa sababu vipo vinavyojulikana, lakini
Kama nini, yani hata vile waziwazi ambavyo vinaonekana.
amna, nafikiri wenzetu wanakuwa na advantage kwa sababu anatoka nje. Lakini kuna mwingine anatoka nje lakini uwezo wake sio mkubwa. Sio kwamba ananizidi mimi. Hata ukienda kuangalia mwenyewe unabaki unashangaa. Lakini ndio hivyo unakuwa una namna, lakini utapambana. Lakini mwisho wa siku unasema subiri, ukipata nafasi onyesha.
Ukiambiwa utaje magolikipa watatu ambao wewe kwako unawakubali haswa wa kigeni ambao wamekuja, pengine unasema huyu kweli alistahili kupata nafasi, ambao mpaka leo bado mnaendelea kukipiga kama wewe ambavyo unavyoendelea kukipiga.
Kuna Diarra, yes, amekaa muda mrefu.
Diarra.
Kuna mmoja alikuwa Azam, Razaki Balola.
Oh.
Alafu na nani hapa?
Nani huyo? Mimi nataka utaje mwenyewe. Mnajuana nyinyi wenyewe mnajuana.
Labda sio kujuana, si unajua tena wengine muda mrefu.
Wengine
Mwingine nani?
bado haji.
Haji kichwani, haji kichwani.
Kisachi hivi golikipa wa Simba Camara ingii kabisa yani.
Tutaendelea kumwangalia. Ni mzuri, sijakataa ni mzuri, ana uwezo. Lakini pia naweza kumweka Sababu msimu wake unakuwa wa pili.
Unaweza, lakini hawezi kuwa bora kama watu wanavyosema yeye na Diarra, pengine ni bora zaidi ya Diarra. Maneno ya waja.
Unajua unaweza kusema ni sawa, ni mzuri zaidi ya Diarra. Kwa saizi kila mtu ataongea analoweza, lakini pia mwangalie na aliyefanya vitu toka ameingia amefanya vitu vingapi vizuri. Sijui umenielewa. Kwa hiyo huyu ni msimu wake wangapi? Wa pili. Diarra amekaa misimu mingapi? Zaidi ya miwili. Na vitu kafanya vikubwa. Kwa nini usinani? Kwa ndo mimi najua mashabiki ndivyo walivyo, kila mtu anavutia sehemu yake.
Sawa, Beno, kauli yako ukiwa kama legend wa timu hizi za Kariakoo unazifahamu vizuri. Sasa hivi zipo kwenye michuano ya kimataifa. Wote wanatamani kufika mbali zaidi, lakini kumekuwa na wimbi la kutofahamu nani pengine tunatarajia kumuona hatua ya makundi, mwingine ana wasiwasi. Wewe kwako ukiangalia kati ya Simba na Young Africa, pengine unawaona wapi kwenye michuano hii ya klabu bingwa msimu huu?
Unajua michuano ya klabu bingwa na Confederation unapocheza unajua asilimia kubwa inabidi utumie nafasi unapocheza, ukiwa ugenini, ukiwa nyumbani, kwa sababu unakuwa na malengo yako. Na upande wa Yanga advantage wanayo, kufungwa goli moja sio tabu sana. Yaani nafasi ipo, goli moja sio nani sana.
Nafasi bado ipo kumbe.
Wanachotakiwa wao sasa nyumbani, manake wamfunge zaidi ya zile, wasimruhusu apate goli. Akishinda goli mbili bila sikapita. Advantage ipo. Simba tayari nasema na advantage sababu kashinda goli 3 ugenini, ana advantage kubwa. Kwa nafikiri kikubwa mimi naweza kusema ni kwamba wanapocheza ni kutumia nafasi. Na wote nafikiri wanalijua, wote wanajua, hamna asiyejua. So angalia hata Singida naye ana advantage japokuwa ametoka 1-1. Lakini naye anatakiwa hapa ashinde, lakini asiruhusu goli. Sio umeelewa? Anapata nafasi inabidi atumie. Kwa hiyo michezo ni kwa ajili unapopata nafasi ndio utumie. Yaani hamna kitu kingine. Utacheza we, utapiga pasi 100, tunataka goli.
Sawa bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Ila na kitu cha mwisho nataka nikuulize.
Uliza.
Hivi ushakufikiria ukistaafu mpira au ukimaliza muda wako kama mwenyewe uliojipangia, unaenda kufanya nini? Ili tujue tutampata wapi Beno.
Amna, nafikiria kuna nini?
Kufanya
Nimeshaambiwa wewe unaweza kufundisha, kwa nafikiria.
Beno mwalimu.
Kwani si kocha magolikipa darasani?
Yaani mwalimu kocha. Umenishtua, ngajua unarudi.
Kwa darasani mwenyewe si ndio ni kwa yale yale tu. Baki bencha.
Kwa hiyo tutakuona uwanjani.
Tuombe Mungu uzima.
Kina Kasedi.
Nalifikiria.
Sawa bwana.
Aya.